Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuchukue nafasi ya kuketi. God bless you. Kabla ya kuendelea, nataka nikaribishe mtumishi wa Bwana ni wa hapa kwenu ambao amenileta hapa, naitwa Pastor Wambua. Nataka apate nafasi ya kusalimia kanisa, alafu nitaendelea. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya jameni, haleluya. Haleluya. Ni siku ambazo kanisa inafaa iwe na ufufuo. Haleluya. Inafaa iinuke kiwango kingine. Haleluya. Kwa sababu shetani ameinua walio wake, naye Mungu anakusudia kuinua walio wake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Majina ni hayo, naitwa Pastor Wambua ama Shedrack. Nimeokoka na mpenda Kristo. Ninahudumu pale chini Adams, chini ya Reverend Mimi, na ninampenda Kristo. Haleluya. Chini ya Bishop Gushu. Na leo nimetumwa huku niweze kutembea. Ninaendelea kutembea. Amen. Nimekuwa hapa, hii ni mara yangu ya tatu kuwa huku na ninapenda maeneo haya. Haleluya. Mara mingi huwa ninapita hapa lakini sikukuwa najua kama ndani kuna watu wa Mungu ambao wanaweza kunijenga kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana Bishop, tumeonana mara kadhaa na Omar, na nashukuru sana kanisa lote kwa bidii ambayo mnaendelea kuweka katika kazi ya Bwana. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Nimeoa mke mmoja wa kike na sijatembea naye. Nimetumwa tu ghafla niweze kufikisha haya mafuta huku, na natumaini ya kwamba kama umejiandaa na kama unatarajia utapata. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Kwa Yesu tumakofi mazuri kabisa. Haleluya. Dad, askofu pamoja na mke wako na watendakazi wa nyumba hii, nafurahi kwa sababu ya kunipokea. Mungu wa amani awabariki sana. Kiongozi wa ibada umetupeleka vizuri. God bless you so much. Nimefurahia kwaya, cheza keyboard, yani mmenibariki. Utaratibu wenu nimeupokea na nimeupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla ya kuendelea mambo mengine, ni vizuri nijitaje majina, kwa wakati mwingine huwa ninasahau. Nikianza kuhubiri ama kufundisha, nafikanga mahali nasahau na kuta kwamba nimeendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kama vile askofu alikuwa amesema, naitwa mchungaji KINYANJUI ama Godfrey, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko katika maeneo ya Malindi. Malindi nimekaa kama miaka 18. Nimeoa hapa Malindi. Kuna mke tu mzuri sana na nimebarikiwa na watatu. By the way, mke wangu hakuna mtu mwingine katika dunia hii kama yeye. Haleluya. Haleluya. Na hata sifananishangi na mwingine. Praise be to God. Kwangu nasemanga yeye ni the first and last. The first and sasa nasemanga mara tatu. The first, center and last. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikisema is my first lady, that means kuna wengine nyuma. Nikikosa kusema center, maybe hapa center there is another person. Lakini hakuna. Na natosheka, naridhika na yeye. Haleluya. Hata wewe ridhika na wako. Jina Baba pewe sifa. Nahubiri na kanisa Healing and Deliverance Ministry nikiwa chini ya Askofu Joseph Gusu. Na nashukuru Bwana ni kwa sababu ya mtumishi wa Bwana, ni kwa sababu ni mtu ambaye hana wivu. Amen. Na ndiye akaniunganisha na askofu. Na acha niwaambie mko na mtumishi mzuri. A humble man of God.
Kama kuna mtu nimempenda, wale ambao wamekuwa wakija Malindi na askofu, huyu nimempenda. Hata juzi wakati alipokuja nilimwambia askofu, huyu mtenda mbali na yeye. Glory be to God. Hallelujah. Sasa nashukuru kwa hii nafasi. Haikuwa yangu, lakini Mungu alikuwa ameipanga. Kulingana na my mentality na mawazo yangu, sikuwa nafikiria leo nitakuwa hapa. Niliingia tangu last week Jumatano, nikaenda Kirinyaga, Mwea, nikahudumu kanisa moja pale. Sasa niko katika kwa Pastor Steve, tuko na jibu pale. Sasa jana tukatembea kwa askofu. Pengine uko hapa na hujaitembea kwa askofu. Na mimi nimetoka Malindi nimetembea. Itakuwa challenges. Amen. Kama uko hapa na hujatembea kwa askofu, jaribu utafute kakitu uende. Ukatakwi mafuta na utaenda mbali, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa pale, tukiwa tunaongea, akasema pastor, huwezi kuja Nairobi na ukose kukanyanga hiyo madhabahu. Utaenda kuambia watu wa Malindi namna gani? Tuliona askofu. Na kama kuna mtu amependwa kanisani kwetu ni huyu. By the way, wakija na askofu, askofu anamwachaga madhabahuni yangu. Yeye anaenda kwingine, anamwambia nimekuwa marafiki. Hata wakati nimeingia Nairobi ananiuliza, umempigia Askofu Mwangi? Yeye hajui kama niko hapa, lakini hana shida. Hata akijua niko hapa atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nikitoka Malindi niko na salamu nyingi sana kwa kanisa la Malindi, na hata wengine alisema ukifika hakikisha kwamba umesalimia Askofu Mwangi. Haleluya. Kwa hivyo niko na salamu za hapa, walikuwa wametabiri nitakuja. Kwa hivyo ninaomba msipokee salamu za watu wa Malindi pamoja na familia yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba niongezeka sauti kidogo, inaninyonga hii. Huwa niko na uinjilisti kidogo kama askofu. Wajua sisi watu wa kufundisha, na nataka kufundisha nakuta nimehubiri. Amen. Sina hiyo neema ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana kwa sababu ya kunipokea, na nikiangalia hivi naona watu ambao kuna maono ya kwenda mbali. Wakati nimeingia nikakuta hizi bendera, nimetambua hayo ni maono, na nikaona mtu wa Mungu ambaye anataka kwenda mbali. Ninaomba ambao uko katika nyumba hii, jaribu kushika maono ya mtumishi wa Bwana. Jaribu kushika hayo maono, hiyo ndoto, muombee mtumishi wa Bwana. Simama na yeye kwa kila jambo ambalo anafanya. Jambo lote atasikia kwamba ametaja hapa, ametangaza, jaribu kushikilia hiyo kitu. Naona ya kwamba kuna mahali mtainuka na kuna mahali mtaenda. Akisonga mbele na utakuwa unasonga mbele. Akiinuliwa utakuwa na wewe unainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niabudu Bwana kidogo, alafu niingie katika neno. Taabudu kikwetu. Kule tunahubirianga wamejikenda, wangilia matupu. Bishop alikuja huko na amefurahia. Kama sijui kama uliwaonyesha hiyo wimbo. Haleluya. Tusimame tu kidogo. We worship you, King of Glory. Thank you. Thank you, Father. Tupate tu waimbaji wawili tu washikilie mic. Oh, haleluya. Tunakuabudu Bwana. Ufananishi Bwana Yesu. Ulinganisho Baba. Wewe ni wa kipekee. Nasikia kunyenyekea Bwana kwa neema. Sante kwa upako na mafuta chini ya mtumishi wako Bwana Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni Ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Baba yangu ni wa neema kubwa. Masia Baba, pokea sifa na utukufu. Tumefika masaa mazuri, mefika wakati wa kubarikiwa, mefika wa kutunenea. Yesu, nakabidhi roho zote mbele zako na mkononi mwako. Mungu, katika muda huu mwafaka umetupatia, nasikia kunyenyekea na kukupenda, nasikia Baba kukuinua. Kuna roho mahali hapa Bwana ziko tayari kupokea, kuna roho ziko mahali hapa ziko tayari kuinuliwa, kuna roho ziko mahali hapa ziko tayari kulishwa, ziko tayari kupokea kutoka kwako Baba. Najipeana kwako, Roho Mtakatifu wa Kristo Yesu, ninakukaribisha kuanzia sasa, nakaribisha uwepo wako. Tembea tamalaki, tembea katika eneo hili, mkuu wa anga katika sehemu hii, nakamata ukuu wako, nakamata mamlaka yako, aliye kinyume na mafuta haya, aliye kinyume na hii madhabahu, kwa jina la Yesu, katika eneo hili anze kusumbuka, anze kuteseka, anze kuishiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Kila pingamizi, kila upinzani, kila roho zote za upelelezi katika eneo hili nazikamata, nazinyamazisha kila adui na mpango kinyume na kanisa la Trinity kwa jina la Yesu, kuwa chini ya miguu yetu. Tumekunyamazisha, tunatangaza Yesu, tawala na uinuliwe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu. Mpatie Bwana Yesu yale makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. May God bless you. May be seated. Mungu awabariki sana waimbaji. Amen. Nataka tuingie sasa moja kwa moja katika neno la Mungu. Sijui mnachukuanga muda gani, mtumishi wa Bwana? Yes. Amen. Hallelujah. Pigia askofu makofi mazuri. Amen. Basi ile neno Mungu ameweka moyo wangu limekuwa likiongea nami sana muda mkubwa sana, na sijai kuliongea mahali, na ni neno ambalo umewahi kuisikia, na leo Baba mbinguni anataka tuisikie pamoja na wewe. By the way, katika hii neno ni neno zito, kwa sababu ni ya zile vitu ambavyo watu wa Mungu wanasikiana kufinyiliwa wakati linahubiriwa. Wakati mtumishi ambaye alikuwa anaongea neno la himizo la matoleo, nilikuwa nasikia kwamba akigusa anga yangu. Ni kwa sababu hili neno liko na mambo ya kutoa ndani yake. Amen. Kwa sababu kanisa linakubali mambo mazuri, lakini zile vitu vinaweza vikaongelewa, vikafungua anga yako, vikakupeleka mbele. Setani amefika mahali akakamata that area. Haleluya. Kama kuna kitu setani ameelewa ni maendeleo, na amekamata roho ya maendeleo katika kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana setani anajua kwamba ukielewa siri ya utoaji, anajua kwamba utapanda viwango, lakini anajua kwamba hapo lazima aweke uchungu, hata ikiwezekana masaa hayo yakaanza kutajwa, unaweza ukapigiwa simu ambayo ni ya kukusalimia, uende nje, mtumishi amalize, alafu uingie ndani, kwa sababu anajua kwamba hiyo mahali unaweza ukapita. Na ndio maana ya kwamba watu wale wameingia kwa madevil worshiper wameendelea, ni kwa sababu shetani amejua siri ya kutoa. Glory be to God. Alikuwa mbinguni na sasa tuko naye hapa, na wakati alipoteremshwa hapa, maandiko inasema ya kwamba mbingu zilipiga kelele zikasema, oyeya watu wa dunia, Mko na hatari kwa sababu mstaki wenu mko pamoja na yeye. Salimia jirani yako, maanake anaweza kuwa mstaki wako hapo hapo. Kalia neighbor. Haleluya. Muulize kama uko sawa. Haleluya. Usalimie, mwambie naamini si wewe. Glory be to God. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu nitaongelea ambao pengine haujaisikia, lakini leo utasikia, kwa sababu umefaulu kutoa fungu la kumi, umefaulu katika sadaka, lakini kuna kitu ambacho haujagusa, kuna kitu ambacho haujaingia, na ndio maana unajiulizanga maswali ya kwamba kama ni fungu nishatoa, kama ni sadaka nishatoa, naanza kuingia kikosti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko pale pale, Bwana sisongi mbele. Bwana kama ananipatia siri ya kwamba kuna kitu watu hawajafika kugusa, the best of their heart. Kuna kitu best in your heart ambao huwezi ukaigusa, lakini Mungu anaweza akaigusa. Na kuna mtu aliguswa na njia zake zikafunguka, akaona mbingu. Ninaamini ya kwamba kabla sijatoka kwa hii madhabahu, kuna mtu atakuwa amefunguka na kuna kitu atakuwa amekipiga darubini na utalazimishwa kukileta kikafanyie Mungu kazi. Maana wakati kanisa tutaelewa siri, hakuna siku tutatangaziwa tena. Tunataka watu wajipledge au wajitolee, kwa sababu wakati utaelewa kulete sehemu ambayo zitatugusa, hakuna wakati tutatangaza matangazo ya kwamba tuna harambee kanisani, sababu watu wataanza kuelewa. Kanisa la mwanzo likaelewa, likauza masaba, likauza vitu vyote, vikalete miguuni mwa mitume. Maandiko inasema ya kwamba hakuna mtu alipungukiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini tunapuliza? Na hata sasa naongea hivyo ninaona kuna watu wamepuliza. Kwa nini wakati mwingine tunapungukiwa? Ni kwa sababu kuna mahali hatujaruhusu Bwana aguse hiyo siri. Akisagusa ile siri, kuna anga ya mtu inaweza ikafunguka somewhere. Amen. Haleluya. Ingia nami katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Siongei kuhusu kutoa, lakini namaanisha ya kwamba ule ujumbe niko nao uko na hizo vitu ndani. Kwa hivyo nikikugusa, jipange, wewe ndio ufanye vile neno linasema. Amen. Haleluya. Kuna mahali nilienda Tanzania kama wiki mwezi wa 6 nilikuwa Tanzania, na kuna ujumbe Mungu alinipatia, na baada ya kuhubiri ule ujumbe, hiyo madhabahu siku ya Jumapili, mchungaji alisema hii kitu sijaiona maisha yangu yote. Glory be to God. Hallelujah. Hajai kuona watu wakileta pesa na vitu vya ajabu katika madhabahuni wakija kumwabudu Bwana kwa sababu amesikia neno. I believe ya kwamba hapa kuna mtu anapanda kibiashara. Taka kuongea na watu wa biashara. Taka kuongea na mtu ameajiriwa. Nataka kuongea na mtu ambaye anasumbuka. Katika maujumbe huu, ukinisikiliza vizuri, kule mwisho utachukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kanisa la Nairobi tunawapigianga saruti kule Malindi. Kama kuna mahali kuna uzito na kuna ugumu wa kuhubiri na fedha ni Malindi. Mishi ameshuhudia kule. Tunahubiria kwa Mijikenda, kwa Giriama. Kanisani ukiwa na Kikuyu ama Mjaluo unasema baba, simuambie huyu akae hapa. Na kama kuna mahali watu wanajua kupiga sangwe, hata unatia moyo kiumbili ni pale. Amen. Hata kama una ujumbe mzuri utawaka moto. Kama kuna watu wanajua kusema amen, ni hapo nimetoka my friend. Askofu ni mshuhuda. Amen.
Ama naona kiongozi akisema Bwana Yesu asifiwe, mnamwangalia. Kule utasema amen bila kulazimishwa na mtu. Maana utajikuta ni wewe usemie amen. Haleluya. Hata wengine wanasimama wanapiga sangwe na hakuna point imeongea, wanakutia moyo. Amen. Salimia mwenzako mwambie kuwa mtu wa kutia moyo madhabahu. Wacha kukaa stone cold katika nyumba ya Bwana. Leo nimekuja kubadilisha kwa jina la Yesu. Hiyo hali utoke hapa kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu mbarikiwa, uko na everything. Umebarikiwa, una afya. Unafaa kumuinua Yesu. Kiongozi ambaye alikuwa anatuongoza katika praise and worship maombi, anasema kuna watu wako hospitali. Wewe ni mzima na umekaa kama umenyeshewa na baridi ama na mvua. Praise be to God. Amen. Hallelujah. Wacha tuingie katika neno, nisimalize masaa yangu. Unajua mtu akiingia mahali mara ya kwanza anapeanga story nyingi, maana anataka tujuane. Glory be to God. Naingia katika kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia pale mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Ningepata msomaji mzuri tu angetusomea ili upate kuelewa.
Mwanzo
Mwanzo 22 kuanzia 1 mpaka mstari wa 14.
22.
Soma tu kwa haraka na Mungu atakubariki.
Anza.
Yeah.
Baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, hapa, hapa mimi. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaka, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kutekelezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kukuambia. Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe. Baada ya kuchaza kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kutekelezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amewamwambia. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho, akapoona mahali pale kwa umbali. Akawaambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana tunakwenda kule, tutakwenda kuabudu na kisha tutawarudia. Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kutekelezwa, akamuita Isaka mwanawe, yeye mwenyewe akachukua moto na kisu walipokuwa wakienda pamoja. Isaka akanena akamwambia Abrahamu baba yake, baba yangu. Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, moto na kuni zipo, je, yupo wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kutekelezwa?
Amen. Luka mstari wa 13 na 14. Ukiwa na nafasi utasoma hiyo mingine yote.
Inasema hivi, Abrahamu akainua macho yake akaona kondoo dume amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume akamtoa awe sadaka ya kutekelezwa baada ya mwanawe. Abrahamu akapaita mahali pale Yehova Jire, mpaka siku ya leo inasemekana katika mlima wa Bwana itapatikana.
Amen. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Andika kichwa cha ujumbe, katika mlima wa Bwana kondoo itapatikana. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie katika mlima wa Bwana kondoo itapatikana. Wapendwa, kuna wakati ulipofika Bwana akaongea na Ibrahimu akamwambia, nataka unitolee mtoto wako wa pekee. Akamjaribu amtoe sadaka, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kubariki Ibrahimu. Na kwa hivyo Bwana akaangalia kile ambacho Ibrahimu anahitaji, akaona ni mtoto wa pekee. My friend, angalia, huyu mtu alifanya kazi kubwa kupata mtoto akiwa mzee, na sasa baada ya kupata mtoto, ujumbe umekuja na Mungu mwenyewe, nataka unitolee mtoto huyu sasa Kama ni wewe na uko na kamtoto kamoja na unahitajika ukatoe sadaka, mtu wa Mungu sijui ungefikia namna gani. Leo tungesikia askofu anatoa mtoto wake wa kwanza kuwa sadaka, hii kanisa Jumapili hakutakuwa na mtu hapa. Tutasema mchungaji amekuwa devil worshiper. Maana watu kitu cha kwanza wanaonanga setani kuliko kuona Mungu. Praise be to God. Bwana akaja kumjaribu mtumishi wa Bwana, akamwambia mtoto wako wa pekee nataka unitolee sadaka. Nataka kuongea na mtu juu ya kutoa sadaka ya mwana. Kuna sadaka inaitangwa ya mwana. Hata sisi watumishi wa Bwana hatujaitoa sadaka ya mwana. Kama unataka kupanda viwango, lazima uelewe kutoa sadaka inaitwa ya mwanana. Glory be to God. Amen. Naona unaniangalia na kushangaa. Hii ni ujumbe gani mtumishi wa Mungu ametuletea leo? Sadaka ya mwana ni gani hii? Yesu mwana wa Mungu katika kitabu cha Yohana 3:16, jinsi Mungu akapenda ulimwengu mpaka akatoa mtoto wake pekee. Haleluya. Haleluya. Ili sisi ambao tuko hapa tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Kuna viwango tunahitajika tupande wakati tutaelewa kutolea Mungu sadaka ya mwana. Sadaka ya mwana ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtumishi wa Bwana anataka kuhubiri na TV ikiwa pale nje, unasema ile TV yangu kubwa ya 32 inches naipeleka kanisani, mtumishi wa Mungu akihubiri anaonekana pale. Hiyo ndio sadaka ya mwana. Wataka kupanda kibiashara. Haleluya. Upande viwango mpaka Nairobi watu wanakuulizanga maswali, ulifanya namna gani hapa? Glory be to God. Usione mtu amekuja na ufunguo ya ngari anaiacha kwa madhabahu, anasema hiyo nimemwachia mtumishi na mimi nimeenda miguu kwetu nyumbani. Hiyo ni sadaka ya Bwana. Hiyo kiwango hakujafika. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kanisa mahali tumefika, hatustahili kung'ang'ana kununua ploti. Kuna mtu ako hapa ana ploti 10, unauza moja, unapeleka kanisani, unaitoa sadaka ya mwana, unamwambia mtumishi, jenga madhabahu. Mungu hana dhuluma, watu wake wanajitoa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana kuna kitu nilikuwa naongea katika revival na nikaambia mtu kama anataka kunibariki usininunulie suti, kwa sababu nikienda kwetu sitaivaa. Mwingine akaniuliza, sasa unafaa kununuliwa nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory be to God. Sema sadaka ya mwana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Bwana ambaye ni Ibrahim akachukua punda pamoja na watumishi, akawaambia Bwana ameninenea twende katika mlima wa Hori tukamtolee Bwana dhabihu, tukatolee Bwana, tukafanyie Bwana ibada, na tuchukue kuni na tuchukue visu. Kisha akachukua mtoto wake Isaac akamwambia, nataka twende katika mlima wa Bwana tukamtolee Bwana sadaka. Lakini katika hiyo hakumwambia mke wake kule wanaenda, kwa sababu kama angemwambia mke wake akingesomeka. Amen. Nataka kusema ya kwamba kuna sadaka zingine ya kibinafsi ya siri yako ambayo hutawezi kuhusisha hata mke wako. Amen. Unafikiria sadaka ya mwana ukihusisha mke wako. Askofu wewe mwambie mama, sasa Mungu amenenea hii ploti tuiuze, twende tukapangise, tuipeleke kanisani. Takwambia nenda ufikirie mambo ya huo Mungu vizuri. Nenda ukafikirie vizuri. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, kuna secret katika sadaka ya mwana. Si ya kuambia kila mtu hiyo. Amen. Haleluya.
Wakati nilipokuwa najenga kanisa ambao mtumishi wa Mungu anaijua, sikumwambia mke wangu kile nilisikia. Niliingia kwa banki na nikachukua 70,000. Kaenda nikajenga kanisa. Bali ilikuwa imebakia. Hiyo ingine nikanunua vyombo vile vyote uliziona pale. Hakuna shilingi hata mshirika hapa. Nimezinunua nimekazijaza pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa sadaka ya mwana. Baadaye nikamwambia mke wangu, kwa sababu aliuliza mbona msara uonekane? Nikamwambia usijali, Mungu atatupatia. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia katika mlima wa Bwana kondoo itapatikana. Mke wangu na akapiga konde na akaendelea kushika madhabahu. Praise be to God. Mtu ambaye anaelewa sadaka ya mwana, hakuna wakati Mungu atamdhulumu. Praise be to God. Wakati ambapo alifika pale kwenye mlima, maandiko imesema ya kwamba Abrahamu akainua macho akaona mahali pale kwa mbali watu wale walikuwa wamebeba kuni pamoja na punda, wakaambiwa kaya na punda, lakini tukapande pamoja na mwanangu. Praise be to God. Nataka kusema ya kwamba watu wale wako na punda hawakuelewa mlimani kile kilifanyika. Niko hapa mchana wa leo nikwambie, usikubali kukaa na punda, panda katika mlima ukaone kondoo ya Jehova. Haleluya. Maana watu kukaa na punda hawakushuhudia muujiza, lakini wale ambao walipanda pamoja na kuni pamoja na kisu, kuna kitu walishuhudia. Kuna mahali Ibrahimu alikuwa anapanga panga hiyo madhabahu, anatayarisha madhabahu vizuri na akaweka kuni zake. Isaka anasoma babake aoni kondoo, aoni kondoo ya kutoa sadaka ya sacrifice, lakini anaona babake anaandaa madhabahu. Akamuuliza, baba, ninaona ya kwamba hapa tuna kuni, hapa tuko na kisu, lakini sadaka ya kutolea Bwana iko wapi? Isaka, Ibrahimu akageuka akamwambia, mwanangu, Mungu atajitolea. Praise be to God. Kuna mtu hapa anazunguka, anaangalia mawazo yake, ni kwa sababu kuna kitu anasikia. Anazungusha nyumba yake, anauliza hapa ni kitu gani ninaweza nikapelekea Bwana nikapanda katika viwango vingine. Niko hapa nikwambia kwamba katika mlima wa Bwana Mungu ataleta sadaka. Haleluya! Hiyo sadaka si ya mpango wako ya mawazo yako, Mungu anaipanga mwenyewe. Haleluya! Hata Ibrahim hakujua kwamba kile kitapangwa na Mungu. Alisukia Mungu akimwambia kwamba nataka unitolee mtoto wako wa kipekee, unitolee hiyo sadaka ili nikubariki. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba wapendwa, tumeweza kufaulu kutoa fungu la kumi, umefaulu kutoa sadaka, lakini sadaka inaitwa ya mwana, watu wengi hawajaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikaa nasikiliza mhubiri mmoja akasema alitoa ngunia 500 akapatia watu, akachukua ngari mbili akapeana. Glory be to God. Hiyo ndio sadaka ya mwana. Wapendwa, kama hatutaelewa hiyo siri, hautapanda katika viwango vingine. Lakini ambaye ataelewa hii siri, muangalie ile miaka tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu wamekuwa na kazi kubwa. Ni kwa sababu watu hawajaelewa kuleta sacrifice ya mwana katika madhabahuni. Glory be to God. Kumoja tukaenda kuhubiri Mtwapa. Mama moja akasikia ujumbe kama huu. Akaenda akachukua frinji yake, akaileta kwa madhabahu, akaleta mtumishi akamwambia, hii nimeleta iuzwe ifanye kazi ya Mungu. Sadaka ya mwana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hata wakati unasikia man of God anakuja kuhubiri, unamwambia utaenda na basi, panda airport, ukaanguke airport ya Malindi, na wewe mwenyewe haujaibebwa hata na basi kuja Mombasa. Akienda hiyo ndege, hiyo sadaka ya mwana andaa kwenda ng'ambo katika jina la Yesu. Haleluya! Si kawaida watu wa Mungu. Unajua kutoka hapa mtumishi wa Mungu anakujanga na basi ni kazi kubwa. Toka hapa kwenda Malindi usiku mzima. Akipanda saa 1 atashuka kule saa 11 asubuhi. Angalia. Na mahali atashuka pumzike kidogo ni Mtito wa Ndei. Tunaambiwa kula dakika 5 viingia kwa gari, hakuna kusubaa. Maana mkisubaa mtafika kuchelewa. Glory be to God. Hallelujah. Wakati ambapo utasukuma man of God akienda katika mikutano katika nje, hata kama hujaipanda ndege, iko siku moja kama hutapanda, mtoto wako atapanda kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Maana kile utapanda na siku moja utavuna. Sema haleluya. Ninatangaza kwa hii madhabahu, atakayeelewa siri lazima atapanda viwango vingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu ataruhusu uweze kuinua madhabahu na akuache mtu wa kawaida katika Nairobi. Hata kumbali ukae bila promotion katika kazi yako, hata kumbali hiyo biashara yako chini na kudharauliwa. Wakati utaelewa kutoa sadaka ya mwana, jitayarishe katika viwango vingine kupanda another destiny katika jina la Yesu. Haleluya. Wamefika kwenye mlima na wameandaa mbuzi, wanataka kutoa madhabahu. Hawana madhabahu, hawana mbuzi, hawana kondoo. Ni Isaka na babake. Na naamini ya kwamba Mungu alichukua muda kuja. Ni maandiko yanatuonyeshana kama ni jambo la haraka lilifanyika, lakini by the way inaonekana kuanzia asubuhi Mungu alikuja jioni. Maanake ile masaa ambayo namngoja hayo sio Mungu anakuja. Glory be to God. Wakati Ibrahim anasumbuka akiomba akiteseka teseka moyo wake, oh my God, huyu mtoto wangu wa pekee nitatoa namna gani? Hapo ndipo naye masaa yake ikafika ya kutoa dhabihu. Akamwambia mtoto wake, sasa kunja nikufunge. Akamfunga. Isaka akamuuliza babake, baba anafanya nini? Akamwambia, wewe ndiye kondoo ya kutolea sadaka. Isaka hakusumbua na babake, maana alikuwa ameelewa Mungu wa Ibrahimu babake. Akamwambia, kama ni hivyo baba, niko tayari. Glory be to God. Wakati ambapo alimfunga na akamwekea kwenye madhabahu, wakati alipoinua kisu, kisu kikaandika, Bwana atalete kondoo. Glory be to God. Wakati alipokuwa naomba, akasikia moyo ukisema, mtoto wangu, usiogope, manake Jehova lazima atalete kondoo. Glory be to God. Akainua kisu kwa imani. Na wakati alipoinua kisu kwa imani, akaomba maombi ya Kiyahudi. Alipokuwa anaenda kuteremsha kisu, malaika akamgusa, akamwambia Ibrahimu, angalia nyuma. Akaona kondoo imekamatwa msituni, akaambiwa nenda ukaichukue, usije ukaharibu mtoto wako. Niko kwa hii madhabahu, nataka kusema ya kwamba hata kama uelewi ni kitu gani utafanya, Baba atalete kondoo katika mlima wake, katika jina la Yesu. Ninahisi ya kwamba kuna watu wamekupanga mambo makubwa katika nyumba hii, lakini ikafika mahali jambo likasimama, ukageuza kile ulikuwa umeahidi, ukakosa kusimamisha. Baada hapo kukaingia mateso. Nimekuja na ujumbe kwako ya kwamba masaa ndio haya, Baba atajitolea madhabahu hiyo, atajitolea kondoo katika mlima wake, na wakati atajitolea, hata kama ni upinzani utakuja, lazima utafikisha kwa madhabahu katika jina la Yesu. Patia sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, haleluya. Kuna mtu hapa amedhaminiwa na rombi, lakini kwa sababu hajatoa sadaka ya mwana, ndio maana Nimekosa urithi. Nisomee Zaburi 2 mstari wa 8. Kuna mtu hapa amedhaminiwa biashara kubwa sana, lakini baba anangoja utoe sadaka ya mwana ya kuingize hapa. Kuna mtu hapa anataka promotion, lakini kuna sadaka ya mwana ambayo inagojewa Bwana akutajie. Hebu nisomee hiyo Zaburi 2 mstari wa 8 peke yake. Mstari wa 8.
Zaburi 2 mstari wa 8.
Ehe. Ehe.
Naomba nami nitafanya mataifa,
Sinaomba uniombe.
niombe
Uniombe nami.
nami
Huyo ni Mungu anaongea. Uniombe nami
nitafanya mataifa kuwa
nitafanya mataifa kuwa urithi.
urithi wako,
Kuwa urithi wako. Huyo ni mtu wa Mungu. Huyo ni Mungu anaongea katika hii maandiko mpendwa. Anasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Amen.
Amen.
Endelea.
miisho ya dunia kuwa milki yako.
Pia miso ya dunia ndio hizi sasa Amerika na whatever. Pia miso ya dunia kuwa miliki yako. Piga Yesu makofi mazuri. Umeimaliza? Haleluya. Kuna mtu ako hapa lakini hajai pata urithi wa Nairobi. Ni kwa sababu hajaiomba. Bwana anasema ya kwamba kanisa la Mungu, omba, Mungu atakupatia mataifa kwa urithi wako.
Yes.
Rais akuja hapa sababu ni mataifa urithi wetu.
Amen. Glory. Amen.
Ruto akuja hapa na wale wengine, sio lazima tuandikie barua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atakupatia mataifa, haleluya, kuwa urithi wako. Mungu atakupatia mataifa kuwa urithi wako. Nafikiria utakuwa mtu wa kawaida wewe. Miso ya dunia, anaongea na watu wa Amerika. Pigia Askofu Mwangi, kuna kitu kinamsumbua kanisani. Kinatuma mara moja, kinawekwa sehena. Mnachukulia pale ya Mombasa Likoni. Haleluya.
Glory.
Mnatuma magari kuchukua sehena yenu pale. Miso ya dunia. Glory be to God. By the way, mtumishi wa Mungu, kuna watu wana maono makubwa hapa. Ninaona watu ambao wanaenda mbali. In Jesus name.
Glory be to God.
Hallelujah. Na kama vile ulikuja kwangu na ukatangaza. Wakati alipokuja kwangu sikuwa nimeweka floor kanisani. Na akatabiri ya kwamba akirudi kanisa haitakuwa hivyo. Akirudi amekuta nimeiweka. Hallelujah. Saa hii amekuja akatangaza vitu vingine. Na mimi natangaza ya kwamba hapa ni Kirundi. Hallelujah.
Glory.
Haijalishi ni miaka mingapi.
Yes.
Ni kwa sababu kuna watu wanaenda kutoa sadaka za mwana. Nitakuta ya kwamba amukondisi ploti ya kanisa.
Yes.
In Jesus name.
Glory.
Make Bwana tunaenda kumwomba na ataleta mataifa kwa urithi wetu.
Glory.
Bwana alete mtu, alete sehemu hapa. Aseme askofu, chukua hiyo plot uifanye kanisa. Mungu ako tayari watu wafunge mbaa na atupatie. Usicheze na Mungu. Hapo nimejenga kanisa, nimekondisha, na kwetu huwa tunapeangwa viwanja, si kama huko kwetu. Si kama huko kwenu. Hapo mnalipa ngapi?
Tunalipa after 80,000 after 3 months.
Ha?
Zote ni 80,000 after 3 months.
3 months. Hiyo ni uwanja wa kanisa nyumbani.
Mm.
Hallelujah. Sisi tunalipanga 2,000 kwa mwezi mmoja na inatusumbua. Amen. Hallelujah. Na ndio maana nimesema ya kwamba hapa kuna watu ambao kuna maono makubwa. Na ndio maana Mungu amenipatia ujumbe huu. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ameangalia kweli. Kama ni fungu la 10 mmefaulu, kama ni sadaka umefaulu, lakini sadaka ya mwana hamujaitoa. Glory be to God. Hallelujah. Hii madhabahu inakuja na mwagikanga vitu hapa. Unachukua friji unaleta hapa. Unaiwacha kwa madhabahu, unarudi unaenda nyumbani. Mzee anakuuliza iko wapi? Nikamwambia si niliacha hapa. Hallelujah.
Haleluya. Unachukua gari unapeleka kanisa. Sadaka ya mwana inapelekwa pale. Glory be to God. Haleluya. Tutangia Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja. Naelekea kumalizia, naona masaa yangu inanipatia kisogo. Haleluya. Tusome hiyo Waebrania 11 kwa 17 na 18. Leo nimekuja kuwasalimia, sikuwa nimekuja kuhubiri, nitakuja wakati wa kuhubiri.
Amen.
Haleluya. Na aliyekuwa ameandaliwa, asante kwa sababu ya kunipatia nafasi, sababu haikuwa nafasi yangu, lakini nimekuwa nimetengwa katika ulimwengu wa roho. Kama imefika mpendo, tusomee Waebrania 11 mstari wa 17 na 18 peke yake.
Nasema hivi, Waebrania 11 verse 11, 17. Nasema hivi, kwa imani ya Abrahamu alipojaribiwa na Mungu alimtoa Isaka
Kwa imani wakati Ibrahimu alijaribiwa na Mungu, alitoa mtoto wake Isaac
kuwa dhabihu.
kuwa dhabihu. Wewe unaweza kutoa mtoto wako awe dhabihu?
Yeye aliyekuwa amezipokea ahadi za Bwana
Yeye aliyekuwa amepokea ahadi za Bwana
alikuwa tayari kumtoa mwanawe
alikuwa tayari kumtoa mwanawe
aliyekuwa mwana wa pekee
aliyekuwa mwana wa pekee awe dhabihu.
awe dhabihu.
Mwana wa pekee ni kumaanisha hakuna mtoto mwingine katika hiyo nyumba, na hawakuwa na matumaini ya kupata mwingine, kwa sababu hata ni neema ya Bwana sana kupata mtoto. Na Mungu hapa amekuja naye na mpango wake, anamwambia mtoe mtoto wako wa pekee awe dhabihu. Haleluya! Hiyo siri ya uteuwa ni kubwa.
Verse 18. Ikawa Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu,
Ikawa Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu,
uzao wako utahesabiwa kupitia kwa Isaka.
uzao wako utahesabiwa kupitia kwa Isaka. Hapo ndipo nilikuwa nimesema kama utainua mtumishi wa Bwana kwa ndege, kama utapanda ndege, uzao wako utapanda ndege. Haleluya, haleluya. Hata kama utafanikiwa kuwa na vitu ambavyo vikubwa, lakini uzao wako utakusongeza mahali. Praise be to God. Ajapokuwa alikuwa amepanga kumtolea Bwana mtoto wake wa pekee Isaac, Bwana akamwambia naye, nitambarikia Isaac, uzao wako ni kwa ajili yako. Ninataka kusema ya kwamba unaposimamiza sadaka ya mwana, unasababisha uzao wako kupokea baraka ni kwa ajili yako.
Amen.
Am I talking to somebody? Hallelujah. Namalizia na kitabu cha Yakobo 12. Ni kwa sababu kuna watu tena kuingia majaribuni sasa. Mitihani inaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Baada ya kutoka hapa utafanyiwa mtihani. Na sibahatishi kile ninaongea. Yakobo 1:12.
Sema hivi.
Taka nikutume sasa kazi. Hapo ndipo namalizia. Yakobo 1:12.
Nasema hivi, heri mtu anayevumilia wakati wa majaribu.
Soma 13.
Mtu anapojaribiwa asiseme
Mtu anapojaribiwa asiseme
ninajaribiwa na Mungu,
najaribiwa na Mungu.
kwa maana Mungu hawezi
Maana Mungu hawezi kujaribu mtu.
kujaribiwa na maovu
Kujaribiwa na maovu,
wala yeye humjaribu mtu yeyote.
wala yeye kumjaribu mtu yoyote. Haleluya. Naongea hivyo kwa sababu gani? Kuna mambo Bwana ataenda kukunong'onezea kwenye mawazo yako, na atakunong'onezea jambo la huduma, na atakunong'onezea jambo la kazi yake. Kile Bwana atakwambia utoe ni kwa sababu ya Jehova. Usione kama Mungu anakujaribu. Haleluya.
Manake Jehova aweze kukujaribu na maovu ni kwa sababu kile atakwambia, na uchukua hatua na uangalie mbele, angalia uzao wako, kupitia kwako kuna vitu utaanza kutapu katika Nairobi hii kwa jina la Yesu. Haleluya.
Yes.
Glory be to God.
Amen.
Natangaza kupatikana ploti kubwa kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu kutakuwa na maparking za magari. In Jesus name. Hii maono ni makubwa. Haleluya. Na kuna watu wameshikilia maono na kuna vitu vitatendeka katika ulimwengu wa roho. Glory be to God. Sibahatishi kile ninaongea. Ninahisi ya kwamba kuna watu walikuwa wamepanga mipango mikubwa katika nyumba hii, lakini wakafika mahali kukatokea jambo, akajikuta ya kwamba hakufanya. Masaa imefika, Baba wetu wa Mungu wa mbinguni ataachilia kondoo katika mlima wake kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wako na mipango mikubwa katika biashara hapa. Kuna watu ambao wangekuwa masekretari, lakini mtu mwingine akakuja akapita mbele akakugonga, yako application ikawekwa chini. Juzi nikaongea na mama moja, nikamwambia hata kama hujasoma, alienda kuuliza hoteli kubwa Malindi inaitwa Tropical Village, inapokeanga wageni zaidi ya 600 kutoka ng'ambo. Akaja akaniletea bahasa mkononi, akaniambia pasa, mimi nimefika darasa la 8 na nimeitwa kwa interview na nimesomea kazi ya housekeeping, na wale ambao wameitwa huko wamesoma, nataka ukabidhi bahasa hii mkononi mwa Bwana, na naamini ya kwamba neno lako litatenda jambo. Haleluya. Mama nikamwambia usiogope, tayari umepata kazi, amini hiyo. Tukaomba, akaenda na hilo neno ya kwamba pastor alisema nimepata kazi, akawekwa na watu kama 20, watu wa form 4, wakapitishwa. Baadaye akasikia ameitwa yeye ndani na mwingine. Hao wengine wakaja wakaambia, sasa nyinyi endeni nyumbani, tutawaita tukiwahitaji. Haleluya. Glory be to God. Kwa sababu ya kuelewa siri, na yeye ndiye anafagianga ile madhabahu na kuiosha na kila kitu. Tu ambaye hajasoma, watu zaidi ya 20, 18 wa form 4 wakarudi nyumbani, mtu wa darasa la 8 akapokelewa. Alipopokea mshahara wa kwanza alikuwa ananiamusha kitandani usiku saa 3. Nauliza mama, nani wanatuita usiku huu? Sasa tulale. Asema dadi, mama, dadi, mama. Amepokea pesa, anasema sifiki nyumbani, mwanzo nipe kwa pasta, alafu ingine nikatumie. Ni mchezo hii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Man of God, jitayarishe, kwa sababu naona hapa utaanza kupokea vitu vikubwa. Wale ambao wanawekwa katika darasa la kwanza teni bora katika Nairobi wanatoka hapa kwa hii kanisa kwa jina la Yesu. Wale wameandikwa teni bora katika biashara katika mji huu watatoka hapa kwa sababu tumeelewa siri. Salimia mwenzako mwambie nimeelewa siri.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Salimia mwenzako mwambie hata kama unaona niko na t-shirt, hata kama unaona niko na shati, kile kiko ndani yangu hujanielewa mimi ni nani. Haleluya. Haleluya. Pengine umekaa na askofu hapo na umjui, ambaye atafunguliwa kanisa huko Kitale na askofu hapa. You never know. Salimia mwenzako mwambie mimi si wa kawaida. Na kama umenizoea wewe, nipatie miezi 3, utaniona kiti ya mbele. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Praise be to God. Wakati tutaelewa toa sadaka hiyo. Juzi nilifurahishwa na askofu. Na mimi nikamchallenge. Haleluya. Baada ya mambo yale ilitendeka. Akasema ya kwamba mtu alikuja na gari akaitoa kwa madhabahu, Alafu akachukua 150,000 akapeana. Akatoa sacrifice, sadaka ya mwana. Nikamuuliza, na wewe umewahi kutoa sadaka ya mwana katika madhabahu yoyote? Uliza mwenzako, umewahi kutoa sadaka ya mwana? Unapoangalia hii kanisa ni kitu gani ulileta unaweza kusimamisha ushuhuda wako? Ama ulikuja kuta kumenunuliwa viti, kumekuwa simiti, kumewekwa tayari kwa madhabahu, uliacha kukiwa kuna keyboard, umekuja kuna keyboard, sasa unafurahia. Kitu gani utasimamisha? Nimekuachia shida sasa. Kesho naingia gari narudi Malindi, lakini nimekuachia mtihani. Haleluya! Nimekuachia mtihani. Na watu wa Mungu, tukichukua hizi hatua hapa tutang'ang'ana vitu vingine. Hakuna siku sekretari atasimama aseme ya kwamba tujiandikize na Mungu atanatuona na shetani anatuona, hatutatishiwa. Siku moja mtumishi wa Bwana akaangalia kanisani imejaa watu 400 na watu hawatoi, na hata anafungiwa nyumba. Usiku Mungu akampatia India. Alipofika kwa madhabahu akasema ya kwamba leo nimelala usiku nikaonyeshwa jeneza 6 hapa kanisani. Sijui itaanguka kwa nani. Na nilipouliza Mungu akaniambia ni kwa sababu watu hatoi fungu la 10 hata sadaka hatoi vizuri. Siku hiyo zilitolewa mpaka manguo mpaka maviatu. Hakuna mtu anapenda kifo. Amen. Kabla ya kufika kwa utisho, chukua hatua. Haleluya. Kabla ya kutisiwa, chukua hatua. Kabla Mungu akuja kujichukulia mwenyewe. Najua Mungu wakati mwingine anakuja kujichukulia. Amen. Wanunua simu haikai hata miezi mitatu, inaanguka inavunjika vunjika. Haujui ni kwa nini. Na kuna mwenzako hata kununua kabambe hawezi. Mulika mwisho hawezi. Nunua moja dukani patia mtu, uone kama itavunjika tena. Haleluya. Wafungua biashara ukifunga. Kuna ndugu nilikuwa na yeye namalizia wapendwa. Mimi yule mhubiri anamalizanga mara 10. Glory be to God. Unikubali vile nilivyo. Haleluya. Kwa sababu hii madhabahu sijui nitaongea lini tena. Haleluya. Ninamaliza narudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu mmoja akasikia ushuhuda mahali. Na aliposikia ushuhuda akasema ushuhuda ni wangu. Na akaenda kuchukua hatua. Kumbe haiko mpango wa Mungu. Tako ukitoka hapa kanisani, nenda ukasikiliza Mungu. Usione mtu ametoa gari na ulete gari. Taenda miguu miaka yote kwa sababu iko ni sauti ya Mungu, ilikuwa ni sauti yako. Mama moja akasikia na hubiri sina simu. Siku ya Jumapili siko na simu. Asema watu wa Mungu, hamwezi mkanunulia pasta simu. Niliongea kama matani kwa madhabahu. Mama moja akatoa laini akanipatia simu. Nilipofika nyumbani ikawa ni vita kwa sababu ilikuwa ni mpango wake, haikuwa sauti ya Mungu. Kuwa na nafasi ya kusikiliza Mungu kitoka hapa. Haleluya. Usije ukaniachia gari ukaenda mguu mpendwa. Hiyo si sauti ya Mungu. Haleluya. Nenda ukapige magoti. Mwambie Bwana, katika mlima wako nionyeshe ni kitu gani nishike nipeleke. Nataka nipite viwango. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Nataka tusimame tuombe, nite mtumishi wa Mungu. Naamini ya kwamba nimeongea na mtu. Haleluya. Naamini mtumishi wa Mungu akija Malindi atakuja na ushuhuda. Haleluya. Hatakuja na gari tena, atakuja na hapa juu. Na mimi nikifika kule atakuta nimepanda viwango na mrudisha hapo. Mimi niko neighbor na airport. Sikianguka mahali anakujanga analala. Anaiangalia nayo, sasa angalia kile inalala. Mahali anakuja analala, anaionanga hapo kwa fence. Mwambianga hata ukikuja hakuna haja ushinde ukizunguka, unakatianga tu hapa. Naambia simama niingie. Haleluya. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakupa utukufu, nakupa sifa. Asante ni kwa sababu ya kutupatia nafasi hii. Umekuwa pamoja nasi tangia tuingie, umekuwa na kanisa la kipekee.
Mungu wangu, kuna watu hawa nimenena na wao, mioyo yao mfalme imefunguka. Wewe Mungu wa neema, mwenye kumneemesha, mwenye kuinua, mwenye kutenda matendo makubwa, naomba ukafungue macho yao ya kiroho wakaweze kuelewa hiyo sacrifice ya anga ni gani katika mlima wako Bwana. Utajipatia kondoo kwa jina la Yesu. Mtumishi wako, watu ambao wanafanya kazi ya biashara, watu ambao wameajiriwa Bwana, wakati watasimamisha sadaka ambazo za mlima wako Bwana, hawatatajwa katika madeni. Hakuna siku atafuliza katika simu zao. Mungu ataondoka katika viwango vya kawaida, watapanda katika viwango vingine. Hii kanisa Bwana ni sahi inakondisha, lakini kesho ukiwainua viwango hawatakondisha kwa jina la Yesu, maana kuna uwanja uko mahali unawangoja. Baba, tunaenda kupiga magoti ya kiroho, maana wamesema ya kwamba tukuombe na utatupatia mataifa kwa urithi. Ninatangaza ukapeane mataifa kwa urithi wa hii kanisa katika jina la Yesu. Achilia tamiso ya dunia kwa miliki yao kwa jina la Yesu. Baba, nanena watu wa Mungu wakanene wakarithi biashara, wakamiliki vitu vya kipekee, watu wakilia uzito na ungumu hakika kwenye hii madhabahu hapa wanaletanga sadaka zao, wanaletanga bungo zao Bwana. Hii madhabahu ikaongee mema, ikanene mazuri kwao. Isiruhusu mtoto wa nyumba hii akapigwa na magonjwa, usiruhusu mtoto wa nyumba hii akahangaishwa na biashara, usiruhusu mtoto wa nyumba hii akahangaishwa na madeni, usiruhusu mtoto wa nyumba hii akahangaishwa na school fees. Katika jina la Yesu natangaza anga sifunguke na aliyekamata nyota zao kuanzia masaa haya, natangaza akaachilie katika jina la Yesu, akaachilie vipaa vyao, akaachilie nyota zao, akaachilie baraka zao. Nakemea kila magonjwa, nakemea kila kansa, nakemea kila tuberculosis, nakemea high pressure, nakemea kila roho ya sukari, nakemea magonjwa ya kila aina, nakemea kila maroho ya corona katika jina la Yesu. Katika ibada ya saa 8 mtumishi wa Bwana ametangaza kutakuwa na neema ya healing. Natangaza ukombozi, natangaza kibali, watu wakafunguliwe, watu wakapokea miujiza, watu wakapokea kupona, watu wakapokea vitu vya ajabu. Wengine Bwana wanatoka mbali, wanakuja na miguu. Natangaza kapokea magari katika jina la Yesu. Hawakuchoka, wengine wametoka Kibera, wengine wametoka sehemu za mbali, wakija katika ministry. Natangaza vitu vya kipekee Baba, anga zikafunguke, uchumi wa nyumba hii ukafunguke, watu wakapata vitu vya mbingu, watu wakapokea vitu vya kipekee katika jina la Yesu. Ninawabariki Jehova kwa neno lako Baba, wasio watu wa kawaida, ukapandwa madhabahu haya, ukapanua kanisa, ukabariki askofu, ukamuunganishe na watu wakubwa katika sehemu zote, katika ndani ya taifa hili, hata nje ya taifa. Natangaza I connected na mataifa na miisho ya dunia katika jina la Yesu. Ninawabariki na baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba tena kushukuru. Makaraboseteri babosaya yekarababosia. Ninasikia Mungu akisema ya kwamba imetendeka in Jesus name, imetendeka in Jesus name. Hallelujah. Wapendwa, leo niko hapa, kesho ninaondoka narudi kwetu Malindi. Amen. Malindi si mbali, ni hapa tu Kenya. Kuna mtu akisikia Malindi anasikia kama ni mbali. Kule nyumbani wakati waliniuliza tikiti ya Malindi ni ngapi, namwambia kama sijakula kitu ni kama 5,000, sijakula, sijakunywa soda, sijakunywa maji. Kasema sasa watu wawili si ni ng'ombe nzima, huko tutakuja kweli? Lakini we si mtu wa kuogopa. Haleluya, haleluya. Natangaza ya kwamba Yesu hatarudi ukiwa hujakuja Malindi kwa jina la Yesu. Amen. Nataka mnipatie salamu nikirudi kwetu Malindi kesho, nikawaambia watu wa Mungu namna gani. Amen. Ninapokea hizo salamu zenu na nitafikisha, na nyinyi mbarikiwe.
Na mbaki salama na muendelee na kushikilia maono, na usisahau katika mlima wa Bwana kondoo itapatikana. God bless you. Karibu man of God. Wacha tu appreciate man of God kwa sadaka nzuri siku ya makofi.
Wacha tu appreciate mtumishi wa Bwana tena. Glory be to God. Wale ambao walikuwa wakitutazama kutoka nyumbani kupitia kwa mitandao ya Facebook na YouTube, Bwana awabariki sana. Tunaamini kwamba neno hilo limekuongelesha na utachukua hatua. Bwana akubariki sana na uwe na wiki nzuri yenye baraka. God bless you.